Nikae kimya au nimsaidie Bakari? Maana kwa anakoelekea.
Jasiri wa maisha napitia magumu mengi kwa ajili ya maisha yangu.
Mbona tutumike kama kuku mwenye mdondo? Halafu yule si ndo kakake Zuu tumepishana naye kule anapanga?
Mungu wangu, Mungu wangu. Basi atakuwa anaenda kumuua yule chokolaa wa watu. Astaghfirullah jamani, leo damu inamwagika. Jamani. Sasa naenda uogope hivyo?
Kwani unaogopa nini?
Tuendage na si huko huko.
Baraka, hizi pesa ni za wizi. Alafu hichi ndicho anachotafute Chopa. Hivi hauoni kama umebeba mauti mikononi mwako wewe bila kujijua? Hii ni hatari. Eh? Haujihurumii? Naongea na wewe Baraka.
Mama Tiba, habari zenu?
Salama.
Samani Mama Tiba, nilisema uongo. Ile simu Bakari ya kuiba niliiona kwenye pochi yangu, na hivi ninavyokuambia Sule kaenda kule gofuni kwenda kumuua Bakari.
Mtume!
Ina maana tulikuwa tunashabikia uongo?
Mimi nachoka. Jamani, mimi ninawaambia kila siku nyie, nawaambia kila siku, punguzeni midomo. Angalia mwenzio anaenda kuuawa sasa hivi. Wewe unapata faida gani kwa mfano? Eh? Nyie si mnaingia kwenye matatizo nyie. Jamani, hiyo midomo yenu jamani, punguzeni nawaambia. Itakuja kuletea matatizo.
Shoga yangu, hapa hapa kaliki. Twende huko huko.
Sasa wewe njoo kwanza. Wewe kila siku si nilikuwa nakwambia wewe.
Hivyo.
Nilikuona ukija na Bakari huyu. Sasa
Kwa sasa tunafanyaje sasa kuhusu hili? Makishakuwa tatizo tena.
mimi nimekupatia tu hivyo taarifa kwa sababu mimi sijui, pia nimetoka nyumbani hayupo. Kwa hiyo mimi naomba tu niwahi kwa sababu nishakupa taarifa, utajiongeza mwenyewe utafanya kitu gani.
Kilichokuleta
Bakari, mimi nilikuwa naomba unisamehe. Kwani sikutegemea kama yatatokea yote haya. Bakari, naomba unisamehe mdogo wangu. Kwani kwa sasa hivi napitia maisha magumu sana, kudhulumu damu isiyokuwa na hatia.
tena, naomba ufunge mdomo wako. Hivyo unajielewa wewe? Ulikuwa ukimfanyia huyo Bakari, ulikuwa ukiona ni sawa. Hivi hauoni kama unadhulumu maisha ya Bakari? Ulikuwa ukijisikia raha sana. Eh? Bakari, umemwelewa huyu? Ha? Hivi wewe? Yaani nashindwa hata nikwambie nini kwanza. Ulikuwa unafikiria nini hasa? Eh? Unaona sasa hivi Bakari maisha anayoishi sasa hivi, unafurahia wewe? Hivi kumbe kuna watu wengine sijui mpoje.
Bakari, pole sana. Hayo yote yataisha. Sawa. Sasa dale tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Nimefikiria hapa mpaka nimechoka sasa. Bakari tulia, unaenda wapi? Sasa sikia. Ngoja mimi nikaangalie huko. Naomba muangalie Bakari, sawa? Sasa hapa atakayejitokeza hapa leo ama zangu ama zake.
Kudadeki. Leo leo kazi ipo. Yatakabali Ismail, yatakabali inshallah. Huwaza Jamila marudidi tufila miso mwema hata kidogo. Sawa. Leo Sule na Bakari tunamaliza humu humu. Binadamu huwa hatuna, sawa?
Hakuna kucheka na kima.
Waidi siku hizi. Cha kufanya tulia pale, nichekie mazingira yote, kama kuna raia yote anakuja mimi nifanye jambo langu, sawa? Ukisikia kelele jitokeze uje unisaidie. Au ukisikia kelele ya mwanamke tayari nishamaliza. Sio, unanielewa? Baridi.
Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote. Sasa leo nataka nianze na wewe hapa nje, alafu kisha naingia ndani kwa wapumbavu wenzako. Haki ya Mungu na kukata kata vipande. Usijifanye sana unajua kuogopa, nishapoteza pesa, nishapoteza vitu vya watu. Leo dadeki.
Hilo hapo begi lako la laana. Wewe ni mbaya sana.
Chopa.
Aku misimo.